Naam, karibu kwenye sehemu ya Vijimambo. Nami hapa VMM akipenda Victor Mado Mandala. Na asubuhi ya leo kuna jambo moja ambalo ningependa tuangazie kwenye Vijimambo ambalo la kushangaza. Vijana na wote, watu wote tu kwa ujumla, tuishi kwa uaminifu. Tuishi kwa uaminifu. Na especially wale ambao tunajua kwamba tumeokoka, tumpenda Kristo, tuishi kulingana vile maandiko yanavyosema. Naam, kuna kisa kimoja kiliweza kutokea ambapo basi wana praise and worship walikuwa wanaenda kwenye mkutano wa crusade, na of course kuna vijana na wazee pale, lakini wengi pale ni vijana, hawajaolewa, hawajaoa. Na ikafanyika tu, unajua vile kina dada wako pale kwa barabara wanapiga story, na wakipiga story hivyo kukatokea matatu moja kule, na sijui matatu alikuwa na nia gani, akawa juu kuna potholes kidogo hapo kwa barabara, akawa ile kuswei anahepa, na katika kule kuhepa na hawa wanapitia karibu na barabara kidogo tu aweze kumgonga dada mmoja ambaye naye alikuwa anacheka kwa story, hajui. Kwa hivyo wakati alipokaribia kumgonga dada huyo mwenzake, naye kuna mwanaume fulani aliona hiyo gari ikikuja na akavuruta huyo mwanadada kwa nguvu. Of course alimvuruta kiasi kwamba huyo dada alikuja akaanguka nje ya barabara. Lakini kuanguka nje ya barabara na gongwa na matatu, which one is better? Kwa hivyo akawa ameokoa maisha huyu dada, na ikawa ni vizuri. Lakini la kushangaza ni kwamba huyu dada alipoanguka chini, kibeti kikaanguka pale. Kibeti kilipoanguka chini, vitu zote kikafunguka, pwa, vitu zote zikamwagika kwa barabara. Unajua ni kwa barabara hapo kando, ka walk path, ka footpath pale kando, vikaanguka chini pa, vitu zote zikamwagika nje, wa. Na kila mmoja akaona. La kustaajabisha, kwanza watu wanamwambia pole pole pole, wanamsimamisha. Lakini sasa katika kule kuokota vitu zimemwagika chini, kila mmoja anashangaa, huyu ni dada ambaye hajaolewa, huyu ni dada ambaye ni kiongozi wa praise and worship kanisani. Lakini la kushangaza ni kwamba ako na mipira ya kondomu ndani ya bag yake. Anafanya nini? Ndio swali uliulizwa pale. Anafanya, yeye hajaolewa, na hata kama ameolewa lazima abebe kwa bag akitembea nazo, kwani imekuwa kama bunduki, ndio security. Ako nazo kwa bag na ndio anaenda crusade kuimba. Ina uhusiano gani? Kumaanisha kwamba maisha yake ambayo alikuwa anaishi katika sehemu fiche yamewekwa wazi. Na nikujuze wewe ambao unapenda, hiyo ni tabia chwara. Unadanganya huku umeokoka. Sio kama hujaokoka kaa tu kule. Kama umeokoka kaa kwa wokovu. Lakini kukaa maisha kuwili kuwili hivi, hiyo ni tabia chwara. Maana unapofanya vitu kifiche fiche hivyo, siku moja vitawekwa peupe. Kwa hivyo basi tabia hiyo chwara, kama wewe ni mmoja wao, nikujuze mapema hivi, achana na hiyo tabia. Wacha kujifanya. Kwani unadanganya Mungu au unadanganya watu? Hiyo ni tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao, achana nayo. Na usipoachana nayo, siku yako yaja, utapatikana tu. Anyway, ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, nami VMM ukipenda Victor Mado Mandala asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.